Cha Yohana sura ya 11, Yohana 11 mstari ule wa 30, tuanzie 37 na kuendelea mbele kidogo. Naomba unisikilize leo kama vile hujawahi kunisikiliza tangu uzaliwe. Twende.
Yohana 11 kuanzia 37. Bali wengine wao wakasema,
Wengine wao wakasema,
huyu aliyemfumbua macho yule kipofu
huyu aliyemfungua macho yule kipofu. Hebu sema huyu. Sema wengine wakasema. Piga kelele, sema wengine wakasema, huyu aliyemfungua macho yule kipofu. Endelea.
hakuweza kumfanya na huyu asife?
Hakuweza kumfanya na huyu asife. Ongea na mtu. Tuendelee mbele tena.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake
Yesu hali ya kuwa anaumia nafsini mwake
akafika kwenye kaburi,
akafika kwenye hilo kaburi,
nalo lilikuwa ni pango,
nalo ilikuwa ni pango
na jiwe limewekwa juu yake.
na jiwe limewekwa juu yake.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, liondoeni hilo jiwe. Sema Yesu akasema, liondoeni hilo jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia,
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana.
Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa ile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Akasema, Baba nakushukuru.
Nami nalijua ya kuwa wewe mwanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu
Sawa. Kwa ajili ya wanafiki hiyo sasa.
wanaohudhuria,
Kwa ajili ya nini? Yesu anasema kama aliponywa yule, tuone aponywe na usi wanafiki maana wanashindana. Kwa ajili sasa leo kuna kwa ajili ya wanafiki wako. So, kama wewe umeokoka, tuone maisha yako yanabadilika. Mbona umeokoka, mbona uendelee mbele? Kama umeokoka, mbona wewe maisha yako bado changamoto? Unajifanya unaenda kwenye maombi lakini bado unaungaunga. Leo Yesu anaenda kuwaumboa, hawatakuona ukiungaunga tena. Hawataona ukiungaunga tena. Endelea kamanda.
nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Sawa?
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Sawa.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache, mfungueni
Hebu sema mfungueni. Sema mfungueni. Tuendelee.
mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya, wakamwamini, wakamwamini, wakamwamini.
Waka. Nataka uone kitu. Hawa wambea hawa. Baadaye wataenda kuamini Mungu aliye naye ndani yako. Wataenda kusadiki Yesu unayemtumikia. Jesus power. Supernatural power. Wataamini tu, watake ama wasitake. Inatosha. Asante. Sasa kabla sijaanza mimi kuhubiri, wewe nimwalike mchungaji Roja ahubiri andiko hili dakika chache, baadaye nitakuja kumalizia mimi. Bwana asifiwe sana. Karibu kamanda.
Hapo ambapo nabii aliposoma, na ijapokuwa alianza kusema mwanzoni maandiko magumu, lakini yote yanawezekana. Na katikati ya maandiko magumu huwa ndiko Mungu anapokaa. Ukiona andiko ni gumu, jua kuna muujiza ndani yake. Jua kuna watu wanaenda kupokea kitu fulani ndani yake. Jua leo kuna watu wanatoka hapa hawatatoka kama walivyokuja. Jua leo kuna watu imani zao zitakuwa. Kuna watu wataamini zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Sasa maandiko kwenye kitabu cha Yohana Tuliposoma 11 kuanzia 37 na kuendelea kama ambavyo maandiko yalivyosoma, alianza kusema, bali wengine wao wakasema, je, huyo aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfufua Lazaro asife? Jina la Bwana libarikiwe. Kulikuwepo na maswali mengi wakati ule Lazaro alipokufa, kwa sababu wengi walikuwa wanajua Yesu alikuwa ni family friend na ile familia ya kina Lazaro. Kwa hiyo wakati Lazaro anaumwa mpaka amekufa, maandiko yanasema Yesu wala hakwenda, analetewa taarifa mtu tayari alikuwa ameshakufa. Kwa hiyo huko mtaani pakawa na maswali mengi, kwa sababu familia ya kina Lazaro walimsaidia sana Yesu. Wakati mwingine Yesu alikuwa anaenda kulala nyumbani kwa kina Mariamu. Mungu na asifiwe. Kwa hiyo watu wengi mtaani, marafiki wengi walikuwa wanamuona Yesu vile alivyokuwa pamoja na ile familia. Sasa ilipotokea tatizo, watu wengi walioinuka kwamba yule alikuwa ni mtumishi gani? Mbona haya yametokea? Alikuwa anajifanya kuomba sana, mbona hakumsaidia na huyu? Bwana asifiwe. Alikuwa anajifanya kwenda kanisani, lakini mbona haya yamempata? Anajifanya anajua kuomba sana, lakini mbona haya yamempata? Achana na wanafiki, achana na wanafiki. Wewe simama na Yesu, Yesu atakusaidia. Haijalishi watu wanasema nini juu yako, wewe mwamini Mungu. Mwenye mbingu ni Mungu peke yake. Hakuna mwanadamu mwenye mbingu akupeleka, ila Yesu ndiye mwenye mbingu akupeleka. Amina yako haijafika madhabahuni. Kwa hiyo wakati huo Lazaro alipokufa, watu wengi wakainuka wakaanza kumsema vibaya Yesu. Inawezekana wakati mwingine pamoja na kuja kanisani, yako mambo yanaweza kupata, watu wakaanza kumsema mtumishi wako vibaya, watu wakaanza kumchallenge nabii wako vibaya. Usishikamane na hao watu. Watu wakaanza kusema huko kanisani kwenda hakuna muujiza, achana na hao watu. Sasa wengi wakaanza kusema, kwa nini huyu alimponya yule kipofu, ameshindwa nini kumfufua Lazaro? Na wakati Lazaro alikuwa ni rafiki yao. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Lakini wako watu wengine walio wachache waliamini kama Yesu aliweza kufumbua yule kipofu macho ambaye alikuwa hawezi kuona tokea kuzaliwa kwake, basi tunaamini hata kwa Lazaro, hata kama amechelewa, anaweza kufanya jambo. Kile ninachoamini, muujiza uliochelewa ndio muujiza uliodumu kwenye maisha yako. Wakati mwingine kuna muujiza unaweza ukachelewa, usikate tamaa, endelea kuamini, kwa sababu muujiza uliokuja nyuma utakuwa ni babu kubwa. Hata wale walikuwa wanakusema vibaya watakugeukia wasema, hakika huyu ni mtumishi wa Bwana, hakika huyu ana Mungu ndani yake, hakika huyu ana kitu cha thamani ndani yake. Lakini watu wakainuka wakasema, kwa nini alimponya kipofu anashindwa kwa huyu Lazaro? Lakini Yesu alikuwa anajua ya kwamba saa yangu ya kumfufua huyu jamaa bado. Alitaka sikie maneno mengi ya watu wengi wakisema. Wakati mwingine Mungu anaweza akawaacha watesi wako wazungumze maneno mengi, wanapofika mwisho ndipo Mungu anajitokeza. Na Mungu akijitokeza pale mwishoni, huwa anageuza upeka wako, anageuza ile aibu inakuwa ni furaha, anageuza mateso inakuwa ni kicheko, anaondoa huzuni inakuwa ni furaha isiyokuwa na kifani. Kwa hiyo Mungu alitaka waache wale maadui wazungumze maneno mengi. Usishangae kuona adui wameruhusiwa kusema mengi mbele yako, usiogope. Mungu amewaruhusu waseme, ili Mungu akifanya jambo, hakika mtaa mzima useme hakika yuko Mungu pale Karmeli, hakika yuko Mungu.
Bwana asifiwe. Wako wengi ambao waliungana na maneno ya wanafiki. Sio kwamba wale watu walikuwa tu kama
Familia ile ilikuwa haiombi, walikuwa wanajua wanaomba sana. Na hata wewe unaomba sana. Unashangaa mwingine anashuhudia, wewe ushuhudii. Wakati wako bado. Wakati wako ukifika, hata wasiokupenda watajua tu umefika. Hutajitambulisha kwao, lakini sura yako itajitambulisha kwao. Neema ya Mungu itawatambulisha ya kwamba kuna kitu kimetokea. Yesu na asifiwe. Kwa hiyo maneno mengi yakazungumzwa. Wakina Martha walisikia yale maneno, wakina Mariamu walisikia yale maneno. Usifikiri walikuwa na furaha, walikuwa naumia. Wanatuma ujumbe kwa Yesu, alafu Yesu hajaja. Walikuwa wao wenyewe waliumia. Wengine wakasema Yesu ameingia mitini. Alikuwa ni mwongo tu. Yesu si mwongo. Haleluya. Kila kinachotamka hapa madhabahuni, amini. Chochote kinachotamka kwenye madhabahu kitatokea na kitakuwa ni cha kwako. Sio kina Martha, kina Mariamu, kwa mkiniamini mimi mtauona ukuu wa Bwana, mtaona mambo makubwa. Wewe kazi yako ni kuiamini hii madhabahu. Wewe kazi yako ni kumwamini mtumishi wa Bwana. Wewe ukimwamini mtumishi wa Bwana, yako makubwa atakayopokea mpaka watu watashangaa. Inawezekana leo muombe hujapona. Wewe endelea kumwamini. Endelea kuiamini madhabahu. Amini mtumishi wa Bwana, amini madhabahu. Kitu kipya kitatokea. Sikilize, wakati mwingine umeshatamkiwa maneno mengi, unabii mwingi na mtumishi wa Bwana. Alafu ni kama unaona, mbona mtumishi anitamkia, alafu mbona mwaka unaisha na vitu havijatokea? Tulia, vitatokea. Yesu naye aliwaambia kina Martha, mkiniamini mtauona. Kabla ya mwaka hujaisha wakashangaa Lazaro amekufa, alafu wanashangaa yale, mbona mabaya yanazidi kutokea. Tunaingia mwezi wa sita, ninaamini kuna mambo mapya yanatokea kwako. Yoyote uliotamkiwa kwenye hii madhabahu yanatokea kwako. Hata usiposema amina, ile anachoamini yatatokea kwako. Kama unaamini sema amen. Inua mkono wako juu, sema yatatokea kwangu. Inua tena, sema yatatokea kwangu. Mtikise jirani yako, mwambie yoyote lolote lile nililotamkiwa kwenye hii madhabahu litatokea kwangu. Sikiliza, wakati Yesu alipojitokeza kwao, anawaambia, anakutana Mariamu, Mariamu anamwambia laiti ungalikuwepo Bwana wangu asingalikufa. Yesu anamwambia, si nilikwambia ukiamini? Anatembea mbele kidogo, anakutana na Martha. Martha anamwambia laiti ungalikuwepo ndugu yetu asingalikufa. Anamwambia sikiliza, nilishawaambia aminini. Ishi kubwa ni kuamini. Yaani ukiamini yasiyowezekana yatawezekana. Yaani ukiamini hata kama una mtoto utapata watoto. Ukiamini tunapoingia mwezi wa sita utapata promotion, utaipata hiyo promotion. Ukiamini leo bado siku tatu tuingie mwezi wa sita, ukiamini mambo makubwa yatatokea kwako. Amini. Tumtikise ulete ushamba wewe. Mwambie amini. Haleluya. Yesu anafika kwenye kaburi, alikuwa na mashaka, anajua huyu mtu amelala. Anafika anaambia watu liondoeni jiwe. Palikuwa na maswali mengi kwamba ananuka, ni siku ya nne, ameshangoka. Yesu hakujalishi kwamba kutakuwa na harufu mbaya. Wakati watu wanaona harufu mbaya, Yesu alikuwa anaona kuna harufu nzuri mahali hapa. Yesu alikuwa anaona mahali hapa kuna uzima usio kawaida. Yesu alikuwa anaona mahali hapa kuna ukombozi usio na kawaida. Haleluya. Anasema liondoeni jiwe. Watu wakaliondoa jiwe. Alafu mwanaume Yesu anamuita Lazaro, njoo. Wakati watu wale wanafika walisema mbona, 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 mbona. Wakashangaa Lazaro anatoka kaburini, pande la jicho, amba hata kovu hana. Yesu akamfufua. Kile ninachoamini, yale ambayo ulikuwa hujaamini, anza kuamini, maana kuna jiwe litaondoka juu yako, alafu miujiza itaanza kuporomoka juu yako. Bwana asifiwe. Akaliondoa jiwe, na baada ya kuliondoa jiwe, maandiko yanasema Yesu akamwambia mfungueni.
Mwacha aende zake. Kumbe kazi kubwa ya watumishi wa Bwana ilikuwa ni kumfungua. Na kila najiuliza, kwa nini Yesu mwenyewe hakumfungua huyu Lazaro? Lakini anasema, anawaambia wanafunzi wake, mfungueni huyo. Inawezekana umeokokea sehemu nyingine, umekuja hapo hujaja kwa bahati mbaya, kuna kifungo unatakiwa ufunguliwe. Amina yako haijafika hata kwenye fedha. Anasema mfungueni huyu, mwache aende zake. Hata kama na dini yako ni nzuri kuliko dhahabu, wewe ufungue. Ukishafunguliwa wewe nenda zako ukashuhudia matendo makuu Yesu aliyokutendea. Na ninaamini kabisa Mungu alikupanga ukae kwenye hii madhabahu ili ufunguliwe, na hauko hapa kwa bahati mbaya, lazima utafunguliwa. Mtu mmoja aseme nitafunguliwa. Rudia tena, sema nitafunguliwa. Mtikisa jirani yako, mwambie nitafunguliwa kwenye hii madhabahu. Viko vingi pengine ulivyofungwa, nikutie moyo jioni ya leo, utafunguliwa. Watoto wako waliofungwa usife moyo, watafunguliwa. Mikono yako iliyofungwa usifadhaike, itafunguliwa. Ili uko mahali sahihi, weka msingi wewe, amini, utafunguliwa. Tikisa jirani yako, mwambie nitafunguliwa. Mwambie tena nitafunguliwa. Mwambie hata kama hutaki wewe, mimi nitafunguliwa. Mwambie tena miguu yangu itafunguliwa. Kwa hiyo kuna mtu kumbe alikuwa amefungwa sana mikononi na miguuni na leso kwenye macho yake, lakini Yesu anasema mfungueni awe huru. Umekuja ili nabii akufungue uweze kuwa huru. Ndio maana tunasema neno la nabii ni sheria, na kama ni sheria, maana uko hapa ili Mungu akufungue uweze kuwa nini? Bwana asifiwe. Achana na wanafiki wakwambia kama hata nyumbani kwangu naweza nikaomba. Hujai kutana kwambia hata nyumbani naomba Mungu ananisikia tu, hapo shamba. Mungu alimwambia, Yesu alimwambia mfungueni huyo mwacha aende zake. Kwa hiyo kuna Petro akafungua mikono, wakafungua miguu, wakafungua macho, yule mtu alikuwa haoni akaanza kuona, wow, kumbe hii ni nyumba yangu, kumbe hii ni gari yangu, kumbe nastahili niwe na fedha, kumbe nastahili na kiwanja kizuri, kumbe nastahili nikanyage mahali pa kwangu, kumbe mikono yangu inastahili hesabu milioni na mabilioni. Wacha iwe kwako mwezi huu tunaoingia. Nasema wacha iwe kwako mwezi huu tunaoingia. Mikono yako itafunguliwa, miguu yako itafunguliwa, macho yako itafunguliwa, utaona vitu sahihi mbele yako. Nasema utaona mume sahihi mbele yako, utaona kazi sahihi mbele yako, utaona mshahara sahihi mbele yako, utaona promotion sahihi mbele yako. Jiwe likiondoka juu yako, sura yako itaonekana, kibali chako kitaonekana, na maisha mapya yataonekana juu yako. Wacha nikutangazie, utaanza kuonekana. Pokea neema ya kuonekana. Nasema pokea neema ya kuonekana. Jiwe likiondoka juu yako, kuna fursa unaziona mbele yako. Macho yako yatafunguka, hautaona majini makata tena, hautaona kukataliwa tena, hautaona mikosi tena. Utaona nuru mbele yako, utaona ushindi mbele yako, utaona mwangaza mbele yako, utaona kubarikiwa mbele yako. Alipofunguliwa Lazaro, aliona baraka mbele yake. Ukaona vilivyo sahihi. Nasema ukaona vilivyo sahihi. Kama unaamini sema ninaona. Sema tena ninaona. Mtikise jirani yako mwambie ninaona. Alipofunguliwa Lazaro, hakufanya tena biashara ya hasara. Biashara alizofanya zilikuwa ni za faida. Mikono yako ikifunguliwa, mpendwa, hautofanya biashara ya hasara tena, hautopoteza tena. Wewe utakuwa ni mtu wa kukusanya, utakuwa ni mtu wa faida, utakuwa ni mtu wa maongezeko, utakuwa ni mtu unayekuwa siku hadi siku. Amina yako haijanitia moyo. Wewe lazima utaongezeka. Sema lazima utaongezeka.
Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi, nisome kwa mtumishi wa Bwana. Kutoka 1:10. Hebu nisome tu hapo maandiko. Anasemaje?
Kutoka 1:10. Haya, na tuwatendee kwa akili,
Haya. Watendee kwa akili wasije wakaongezeka.
wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita,
Ikitokea vita waonao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema haya, na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Huyu ni Farao anasema na tuwatendee watu gani? Wana wa Israeli. Tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Sikiliza, Farao ni kama adui, alikuwa anajua tusipowatendea hawa kwa akili wataongezeka. Kuna watu ambao wanajua sipokutendea kwa akili hautaongezeka. Maana yake wanakufunga ili usije ukaongezeka. Inawezekana wanafunga mikono yako kama Lazaro, wanafunga miguu yako kama Lazaro, wamefunga macho yako kama Lazaro. Kwa nini? Kwa sababu usije ukaongezeka. Farao akasema, maana tunajua tusipowatendea kwa akili watu hawa wataongezeka. Kuna mtu hapendi kuona biashara yako ikiongezeka, mpendwa. Kuna mtu hapendi kuona familia yako inaongezeka. Kuna mtu hapendi kuona akili za watoto wako zinaongezeka. Hao wapendwa wanasema wanakutendea kwa akili, yaani anayekufunga anatumia akili ili akufunge. Mimi sielewi nani aliyekutendea kwa akili usiongezeke, lakini Mungu akiniambia wewe lazima uongezeke kwa jina la Yesu. Ninakutabiria wewe unanisikiliza sasa hivi, lazima uongezeke kwa damu ya Yesu. Kama unaamini wako sema mimi nitaongezeka. Mara ya pili sema tena nitaongezeka. Mara ya tatu sema tena nitaongezeka. Mara ya nne sema tena. Tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka na kutoka katika nchi hii. Kuna watu wapende utoke hapo uende kwenye nafasi nyingine, eti wanatumia akili usije ukatoka hapo ulipo, usije ukatoka kwenye maisha ulionayo. Wamekutendea kwa akili. Farao alitumia akili kuwafunga wana wa Israeli. Sikiliza mpendwa, wako watu wanatumia akili kufunga mume wako, wanatumia akili kufunga watoto wako, lakini umekuja kwenye hii madhabahu leo, hawajakutendea kwa akili leo hawatakutendea tena. Wamesema utaongezeka. Tunatangaza kwenye hii madhabahu, wacha wewe uongezeke kwa jina la Yesu. Nasema biashara yako ikaongezeke, elimu yako ikaongezeke, watoto wako wakaongezeke, unachokifanya kikaongezeke. Nasema lazima ukaongezeke. Nasema tena utaenda kuongezeka, uhai wako utaongezeka.
Nchi yako iongezeke, wacha waleti yako iongezeke, wacha mshahara wako uongezeke, wacha mtaji wako uongezeke. Ungekuwa unaelewa ungesema mimi nakueleweka. Akasema na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, wasije wakatoka kwenye nchi hii. Pendwa, kuna watu wanataka kutoke hapo, yaani wamekufunga, wamekupiga kabari kweli kweli, wamekutenda kwa akili. Tunataka tuvuruge akili zao leo ili wewe uanze kuongezeka, uanze kuongezeka. Kama utanielewa, yaani wamekutenda kwa akili, tunataka tuvuruge akili zao ili wakashangae. Mwezi wa sita wewe mtu kuongezeka, mwezi wa saba utaongezeka, mwezi wa nane utaongezeka, mwezi wa tisa utaongezeka, mwezi wa 10 utaongezeka, 12 utaongezeka. Weka mkono wako kifuani, sema mimi nitaongezeka. Mara ya pili sema tena mimi nitaongezeka. Farao alikuwa anajua nisipowatendea kwa akili hawa watu wataongezeka, kwa sababu wanaomba sana wataongezeka, lakini lazima watendee kwa akili wasije kuongezeka. Mwambie jirani yako, nani aliyekutenda kwa akili usiongezeke? Sasa alifungwa, kuna watu walimtenda kwa akili, ghafla hatima yake inapotea hivi hivi, lakini mwanaume Yesu akaja akasema hapana, lazima huyu mtu ataongezeka tena. Tunachotamani ni wewe biashara unaifanya iongezeke. Ndio maana uko mahali hapa, wewe amini. Tunachohitaji unachokifanya kwa mikono yako kiongezeke. Tunachotamani kuona kila siku unazidi kuongezeka. Hatutamani wewe vile vile, tunahitaji kila siku wewe mtu unaongezeka. Hakuna mtu anayependa mtoto wake adumae. Kila mtu anapenda kuona mtoto wake anakuwa siku hadi siku anakuwa. Pengine ukimpa uji tu unaona ni kama vile ni kama ongezeke, unabadilisha vyakula vingine ili mtoto azidi kuongezeka. Hapa kuna kila aina ya protini, hapa kuna kila aina ya wanga. Yaani kama ni mboga mboga zote ziko hapa, vyakula vyote vya protini vyote viko hapa, vyakula vyote vya wanga viko hapa. Ni lazima uongezeke. Mwambie jirani yako, ni lazima niongezeke. Na kuhakikishia utaongezeka. Shikilia mafuta haya, lazima utaongezeka. Narudia tena, lazima utaongezeka. Mara ya tatu utaongezeka. Hebu sema mimi nitaongezeka kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini wataongezeka? Kumbe kuliko uongezeke, unashangaa kila siku vitu vinaporomoka. Hata afya yako haiongezeki, hata kilo zako haziongezeki. Kuna upako hapo kuongeza na kilo. Hujai kupiga pawa na nabii kuongezeke kilo. Sasa yuko hapa. Tunakupiga pawa na kilo zako zinaongezeka. Kuna mtu mwingine si damu imepungua, kuna upako ufanye damu yako iongezeke. Acha ushamba, kuna upako, damu yako itaongezeka, nyama zako zitaongezeka, mishipa itaongezeka. Kama unaamini pokea. Kama unaamini pokea. Kama unaamini tena pokea. Sema mimi nitaongezeka. Farao alipojua Musa amejua hawa watu mtego ulikuwa umeweka, maana Farao alikuwa ameweka mtego. Wana wa Israeli wakajua ule mtego, alafu mtego ukateguliwa. Mtego ulipoteguliwa, Waisraeli waliongezeka mtego. Waisraeli waliongezeka. Na mpango wa Mungu ni ili sisi tuongezeke, lakini mpango wa adui ni ili usiongezeke. Yaani adui hataki kuona ukiongezeka. Hata ukifanya biashara hataki kuona unaongezeka. Yaani kila siku ni kurudi nyuma. Lakini umekuja madhabahuni, Wengine wamesikia jana redio, kwa kuamini kwako kufika hapa, kazi ya nabii kuachilia upako ili ufanyeje? Ili ufanyeje? Ili